Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Tukimaliza tutaombea ufahamu. Tutaombea nini? Sasa ngoja tuone nguvu ya uelewa katika neno na hatimaye tuweze kuombea ufahamu. Katika mambo mengi ya msingi kwa kila mwamini juu ya swala zima la uelewa. Uelewa ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano, tunaposema uelewa, tunaweza tukasema hiki ni chungu, lakini sio chungu cha kupikia. Ni mfano wa chungu kwa ajili ya mapambo. Sawa sawa. Uelewa. Hiki ni nini? Ni nini? Chungu, lakini sio chungu cha kuwekea maji ya kunywa, sio chungu cha kupikia, sio chungu cha kuwekea unga. Hili ni aina ya pambo la chungu ambalo linawekwa hapa, halina kazi nyingine. Nguvu ya uelewa ni msingi mkubwa sana kwa mwamini yeyote aliyeokoka. Tunapozungumzia habari ya Mungu, watu wengi wanadhani Mungu ana umbo la aina fulani kama sisi tulivyo, na hakuna mtu anayeweza kulielezea umbo la Mungu lilivyo, lakini neno lake linaelezea ukuu wake na kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya uumbaji na kuratibisha vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa ajili yake. Iko faida ya nguvu ya uelewa katika neno kwenye maisha ya mtu. Ipo faida ya kulielewa neno la Mungu kisha ulishike. Ukilishika hilo neno na kulitenda hilo neno, ndipo unapoona faida yake ya nguvu ya uelewa katika kulishika na kulitenda. Unapolitenda lile neno alilosema Mungu, maana yake umemruhusu Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Ima katika maisha yako unapitia kwenye majaribu, unapitia kwenye changamoto, umekutana na vita. Neno la Mungu linasemaje juu ya vita? Neno la Mungu linasemaje juu ya majaribu? Neno la Mungu linasemaje juu ya changamoto unazokutana nazo? Unapokutana na maadui, neno la Mungu linasema nini? Unapokutana na watesi wanapokuinukia, neno la Mungu linasemaje? Kwa hivyo Mungu tunamuelewa au tunamjua pale ambapo tunalijua neno na tukilielewa neno lake na kuliishi neno lake na kulishika neno lake na kulitenda. Maanake hatua ya mwisho ni kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliishi kama atakavyo Mungu, maanake umeruhusu mafanikio ya kimwili na ya kiroho pia. Bila uelewa mzuri hauwezi kufaidika kupitia neno la Mungu. Hata kama umeokoka, unalitaja jina la Mungu, unalitaja jina la Yesu, haina maana ikiwa kama umekosa uelewa mzuri wa neno la Mungu. Ukiuliza warokole wengi juu ya habari ya wokovu, Kwa ajili ya mambo mema ambayo Mungu alikusudia tuweze kuyapata tukiwa bado tunaishi duniani. Ni lazima uishi kama uko mbinguni wakati unaishi duniani, maana sisi tumezaliwa mara pili katika ufalme wa Mungu. Kwa maana tulipoliamini jina lake tukafanywa wana, na mwana aliyeko katika ule ufalme anaishi kama mwana wa mfalme, na analishwa na kutunzwa na kulindwa katika ule ufalme. Na ndipo unapokuwa unajua na kutambua nguvu ya uelewa katika neno. Haki zako ziko katika neno alilolikusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuishi hapa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mbinguni tu, ni pamoja na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na Mungu anatukuzwa katika maisha tunayoishi. Kama sisi tunaokoka, tunalialia, tuna dhiki. Ni kweli Yesu anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hana maana kwamba tuishi maisha ya dhiki, maisha ya tabu, maisha ya misiba na vilio. Hapana, hamaanishi hivyo. Pale utakapokataliwa kwa sababu ya imani, pale utakapotengwa kwa sababu ya imani, ukiwa na nguvu ya kuelewa, basi utajua hizo ndizo dhiki alizozisema Yesu. Hazungumzii kulala njaa, hazungumzii habari ya misiba, hazungumzii habari ya vifo na magonjwa. Anazungumzia habari ya kukataliwa na watu wasiompenda Mungu uliye naye na juu ya imani uliyoipokea ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linahitaji kuandaa watu wawe na nguvu ya uelewa ili wajue haki zao za msingi hapa duniani. Huwezi ukawa unaishi maisha mabaya kisa umeokoka. Biblia inasema mtachukiwa. Ni kweli tunachukiwa, lakini kuchukiwa kule kunakosemwa hakuchukiwi kwa sababu ya sura au kwa sababu ya imani, kwa sababu ya Yesu. Wanamkataa Yesu uliye naye. Haleluya! Na hata kama watamkataa Yesu au wakakuchukia wewe kwa sababu ya imani uliyoipokea, haijalishi na wala haiwezi kukutoa duniani ukafa kwa sababu unachukiwa, bali Mungu ataendelea kukuangalia kwa jicho la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya namna yake ya uelewa katika neno la Mungu. Wakati unapolisoma neno la Mungu, kwa mfano, naweza nikasoma hapa kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo ya kupasa wakabidhi waaminifu. Haleluya. Kwa hiyo mambo uliyoyasikia mbele ya mashahidi wengi, na wewe unatakiwa uwaambie watu wengine. Kwa hiyo neno la Mungu linatutaka sisi tuweze kusambaza kile tulichokisikia, kile tulichojifunza, baadaye na wengine wawaambie wengine. Ndiyo maana ya ufalme wa Mungu unavyozidi kuongezeka na kukua. Mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo inapaswa wakabidhi waaminifu watakaoweza kuwaambia na wengine. Wewe uko hapa si kwa sababu ya kujiandaa kwenda mbinguni, ni kuhakikisha unasambaza habari njema uliyoisikia na kuwaambia wale walioko katika hali ya msongo wa mawazo, walioko kwenye shida na matatizo, waweze kuelewa kwamba kuna msaada wa karibu. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada na nguvu utakaopatikana tele na wakati wa mateso. Kwa hiyo sisi tunajua huko msaada kupitia neno la Mungu tulilolisikia, na neno hilo tulilolisikia ndilo lililotuponya, na lilipotuponya lilitufanya tuweze kuwa hai au kuisha, kufanywa upya. Tulipofanywa upya tukawa viumbe hai, tukawa wana wa Mungu wanaoliamini jina lake na wanaoliishi neno lake na wanaolitenda neno lake na wanaolisambaza neno lake kwa walio katika hali ya kukosa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu, kila mtu kuhusu uelewa mzuri wa neno la Mungu.
Tunapozungumzia wokovu, kuna mimi nimekulia kwenye madhehebu haya ya kilokole. Kuna makanisa mengine yana madarasa ya kwanza, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne, la tano, la sita, la saba. Wanamwandaa mtu kukulia wokovu. Madarasa hayamfanyi mtu kubadilika wala kumjua Mungu. Wanakufundisha misingi ya dhehebu lake au ya imani ya lile dhehebu au dini, na kukuwekea sheria ya kuweza kukulinda. Lakini sisi tunaamini katika neno la Mungu tulilolisikia, na hilo neno la Mungu ndilo linaweza likabadilisha ufahamu wetu, akili zetu za ndani na za rohoni na za mwilini, ili tuweze kumjua Mungu wetu alivyo na anataka nini leo. Maana Mungu wetu ni wa sasa, sio wa kesho, sio wa jana. Ni Mungu wa sasa, anazungumza sasa na wewe juu ya hitaji lako ulilonalo sasa, aweze kulishughulikia sasa. Biblia inasema wakati ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa wokovu, na nikusikia nikakusaidia. Mungu yuko tayari kukusaidia sasa, ukielewa na ukapata nguvu ya uelewa juu ya tatizo lilo nalo sasa, sio kesho, sio jana. Mungu wetu anasema ni wa jana, leo na hata milele. Maanake jana alitenda, leo anatenda, na milele yote anafanyaje? Na kinachosema hivyo ni neno la Mungu. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata. Ukisikia hivyo ujue Mungu anaendelea kuexist. Kuna watu ambao bado wanahoji juu ya uwepo wa Mungu, wanasema hivi kweli Mungu bado anaishi? Nilikuwa nasoma vitabu fulani vya waanzilishi wa imani huko China, India. Mhubiri mmoja wa Kihindi anawaambia watu kwamba je, bado Mungu anaishi? Watu wanashangilia, wanacheka kwamba Mungu hayupo. Hivi na wewe unaamini kwamba Mungu hayupo? Wewe unaamini kwamba Mungu hayupo katika uwepo wake? Kama hayupo, huu ulimwengu unaouona nani kaufanya? Pumzi unayopumua unaipata wapi? Ina maana kama Mungu akifa, hakuna kiumbe chochote kitakachoishi, hakitakuwepo. Vyote hivi vitateketea na hakutakuwepo na ulimwengu tena. Maanake mwenye ulimwengu, mwenye nchi, mwenye mali, mwenye ufalme kaisha, kaondoka. Lakini Mungu yupo. Nataka nikwambie, ukiwa na nguvu ya uelewa, usisongwe na matatizo ulionayo ukayaangalia kama ni mtihani mkubwa umepambana nao au majaribu makubwa, kwa sababu Mungu hayupo. Mungu yupo hata kama unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapita katika maji mengi, unapita katika moto, bado Mungu yupo, hajabadilika na hajawahi kubadilika wala kubadilishwa na mazingira ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe, si watu wengi wanaweza kulielewa neno wanalohubiriwa. Nimekuwa nikifundisha mambo mengi hapa. Naenda redioni nafundisha, usiku saa 4 nafundisha, asubuhi nafundisha. Siwezi kuombea mtu kabla sijafundisha. Na mimi nafundisha habari ya maisha ya mtu, sifundishi habari ya kitu kingine ambacho mimi sijawahi kukiishi. Si wengi wanaoelewa neno. Na mtu hapa nitafundisha, nitauliza baadaye, wewe umeelewa nini? Yaani haelewi kitu. Sasa leo pokea nguvu ya uelewa katika neno, ujue tatizo ulilonalo au majaribu ulionayo hayataweza kukutoa kwenye mstari au kwenye kusudi la Mungu. Neno la Mungu bado linaishi, na ulikubali neno la Mungu linaloishi, uliishi, ulitende, ili kuzalie kile ambacho Mungu alikikusudia kikupate. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wengi wanaolielewa neno la Mungu walilohubiriwa au wanapolisoma. Ndani ya neno la Mungu au kila neno la Mungu kuna sauti ya Mungu. Nataka ujue sauti ya Mungu ikoje. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16a, nasema hivi: kila andiko lenye Na ndio maana imeandikwa maandiko matakatifu. Sasa nini maana ya neno? Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Neno linakuwa neno baada ya kuwa na pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ni sauti ya Mungu, na ndio maana unasikia. Unaposikia lile neno lililo na pumzi ya Mungu litagusa tatizo lako leo. Linaweza likazungumza juu ya kizazi, likazungumza juu ya utasa, likazungumza juu ya ugonjwa, likazungumza juu ya hitaji la fedha, likazungumza juu ya hitaji la ndoa, likazungumza. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu, maana lina pumzi ya Mungu. Biblia inaposema neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Unafundishwa ili upate kufundishika. Ukifundishika ili upate uelewa wa kila ambacho Mungu anasema juu yako. Mungu anaposema juu yako, maana yake ana shida na wewe, ana haja na wewe juu ya tatizo lilo nalo liweze kuondoka ili uweze kukamilishwa katika lile neno. Na Mungu anapotuma ujumbe kupitia neno lake ili likuponye au likuokoe kutoka kwenye taabu zako. Kitabu cha Zaburi 107, huwa napenda sana kusoma hapo mstari wa 20. Naye ulituma neno lake, nalo waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Wako watu ambao wanaangamizwa, lakini kwa sababu ya kukosa kulielewa neno wanaendelea kuangamia, wanaendelea kupotea. Wanatumia gharama nyingi kwa ajili ya maisha yao ili wapate kujiponya. Kumbe neno la Mungu halina gharama, lenyewe linakuja, linagusa juu ya tatizo lako, linakutoa kwenye maangamizo yako. Haya. Watu wengi wanaamini katika vitu, hawaamini katika neno la Mungu. Na ndio maana utakuta makanisa yamekuwa mengi na kumekuwepo na mafundisho mengi. Wengine wanasema funga na kuomba, wengine kunywa maji, wengine kunywa mafuta, wengine chumvi, wengine udongo, takataka, lakini hawajakazia kwenye neno la Mungu ambalo ndio msingi wa utu wa mtu ambao Mungu aliumba akikusudia kwamba Mungu atasema na mtu kupitia nafsi yake, kupitia roho yake, kupitia moyo wake. Likigusa tatizo lake, mtu huyo atapona akipata nguvu ya uelewa. Leo nilikuwa naangalia binti mmoja, ni nafikiri ni Msukuma. Mashiku ni Msukuma, ni binti wa Kitanzania, anafanya shirika la NASA linarurusha maroketi angani. Sasa nikawa najiuliza aliendaje mpaka huko? Yule mtangazaji akawa anamhoji, hivi unajisikiaje kuwa mwanamke mdogo hivi unaweza ukaajiriwa na shirika kubwa la kijasusi la Kimarekani? Akasema mimi ni hesabu tu, najua hesabu. Hesabu tu ndizo zilizomfanya aweze kuajiriwa kwa sababu anajua hesabu. Akasema zile hesabu tulizokuwa tunajifunza huko shuleni nimekuja kukutana nazo huku kwenye kurusha vyombo hivi za decimal, sijui algebra, sijui vitu gani, vitu gani, vyote kaeleza. Nikamwangalia. Nikasema kumbe hata Waafrika tunaweza tukarusha maroketi. Tena ana cheo, ni naibu meneja wa NASA pale kitengo fulani cha kurusha, kupiga mahesabu ili yale maroketi yasigongane. Leo ukiambiwa wewe Mwafrika unaweza ukawa mtu Huamini, uridhiki na maisha unayoishi, kwa sababu una nguvu ya uelewa. Kila kitu unacho kiko ndani yako, ili mradi ukubali neno la Mungu likituma likaletwa kwako, likagonga juu ya ufahamu wako, likatambua juu ya kusudi la Mungu juu yako, basi utapokea kile unachotaka. Maisha yatakuwa mepesi na rahisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema kila andiko, yaani lililoandikwa humu kwenye Biblia, lafaa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sikiliza wana wa Mungu, kazi kubwa sio kulisikia neno la Mungu. Kazi kubwa sio kulisoma neno la Mungu, bali kazi kubwa ni kusikia sauti ya nani? Mimi ninaweza nikawa naelezea, nafafanusha. Mwenye kazi ni wewe. Umelielewaje hilo neno kama sauti ya Mungu? Ukienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 2. Wana wa Mungu, sikiliza. Shida iko kwenye uelewa. Shida iko kwenye, wala si Mungu wala si mchungaji wako. Tuanze mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Malizia, kwa nini? Unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuna kazi unatakiwa kufanya, kutunza. Sema kutunza. Pili, kufanya, ndio maana ya kutenda au kulitenda. Wengi wanaishiaga kusikia. Biblia inasema kwa bidii, kutunza na kufanya. Je, tutakapotoka hapa tutasikia au tumekwisha sikia na baadaye tunafanya kila alichotuambia, baadaye tunakitunza ili kiendelee kuishi. Tunaposema kuliishi neno la Mungu na kulitenda, unaposikia usiishie kwenye kusikia, nenda kafanye mazoezi ya lile neno ulilojifunza. Kwa mfano, tulifundisha habari ya uinjilisti, kuwaleta watu kwa Yesu. Tukafundisha somo la uinjilisti hapa kwamba kesho Jumapili kila mtu aje na watu watatu. Kila mtu atasema, sasa hii kazi mimi naweza kuleta mtu kweli mimi? Kwanza watu wanavyonielewa huko mtaani nilivyo na shida nilizonazo. Wengi hapa mnajiona mna shida, mna matatizo, tena mna aibu, na hata ujasiri hamna wa kuambia watu kuja kwa Yesu. Nikiwaambia watu watanionaje? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utafanikiwa kuisikia sauti ya Mungu katika neno unalolisikia au unalolisoma, ni dhahiri kwamba hakuna nguvu yoyote ya adui iliyo kinyume na maisha yako, iliyo kinyume na afya yako, iliyo kinyume na watoto wako itafanikiwa. Kazi yoyote utakayoifanya itafanikiwa kwa sababu umeisikia sauti ya Mungu, umeelewa kile Mungu alichosema juu ya maisha yako na kile ambacho unatakiwa ukifanye. Maana neno la Mungu linatuambia vitu vya kufanya. Mungu anataka tufanye nini? Mungu anataka nini kwako leo? Wengi hapa hatujui toka asubuhi Mungu amesema nini tufanye. Nikiuliza toka asubuhi Mungu amesema na nini na wewe? Wangapi hapa Mungu amesema na nini na wewe? Sikiliza. Eti Mungu amesema naye kufanya biashara. Yaani yuko hapa akili yake yote iko kwenye biashara. Mungu anataka nini sasa? Nimesema Mungu anaongea sasa. Haongei habari za jana, haongei habari za kesho, anaongea habari za sasa kuhusu wewe. Ukimjua Mungu na ukilielewa neno lake, kila utakachokifanya kitafanikiwa. Ndio maana watu wamekuwa wachawi, washirikina, kwa sababu hawaelewi Mungu anasema. Ukielewa Mungu anasema nini juu ya maisha yako, hutatumia akili zako nyingi na nguvu zako nyingi na mali ulizonazo kwa ajili ya kutafuta unayoyatafuta. Ukitumia neno la Mungu, ukaliishi lile neno la Mungu, ukaliamini neno la Mungu na ukalitenda kama anavyosema, kila unachokitaka kitakuja chenyewe. Kama hamtaki, endelea kukaa hivyo hivyo. Mimi nafanya sehemu yangu, kazi kubwa iko kwako kusikia neno la Mungu lenye sauti ya Mungu, na ukisikia sauti ya Mungu, maana yake kila unachotaka kukifanya kitafanikiwa. Wala hakuna nguvu yoyote iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako itakayofanikiwa kukuangusha, kukudhulumu, kukuharibia, kukuua. Utake wewe, utake wewe. Nimesema hivi, ikiwa utafanikiwa kusikia sauti ya Mungu kupitia neno lake ulilolisikia, ulilolisoma, basi ni dhahiri kwamba hakuna nguvu yoyote ya adui yoyote anayeweza akafanikiwa kupenya kwenye maisha yako. Hayupo, hayupo, kwa sababu neno ndio ushindi wetu, na upo katika kusikia sauti ya nani? Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati tuliyosoma, utaona baraka zinazonenwa kwa ajili ya mtu atakayesikia sauti ya Bwana Mungu wake kwa bidii na kufanya na kutunza. Kufanya kwa lugha ya Kiingereza ni kuimplement, kuchukua hatua ya kile ulichosikia. Kwa mfano, mimi nimekuwa na masomo mengi ambayo yanatofautiana tofautiana. Kila siku ninaweza nikaja na somo, hata nikimaliza hili ninaweza nikafundisha somo lingine kupitia hili somo nililolifundisha, kwa sababu ninaelewa nguvu ya uelewa katika neno lililoko kwangu nililonalo mimi. Ni hatuhitaji kumwona nabii anayekuja kututabiria habari za maisha yako. Niliwahi kufundisha nikasema, nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unatakiwa utabirie tumbo lako kwamba nataka nizae. Kile unachokinena ndicho kinakuja kuwa chako halisi. Kile unachokikaa unakisema ndicho kinakuja kuwa katika hali ya ulimwengu wa mwili, unakuja kukipokea. Sasa watu wanategemea miujiza, atokee mtu aje hapa amevaa labda mavazi yanameremeta, viatu vinameremeta, aanze kuongea lugha nyingine, alafu aanze kuambia naona watu mnakaribia kufa sasa. Mwenye milioni atoe sasa ili asije hapa. Watu watatoa milioni, hawana nguvu ya uelewa. Mungu anasema nini juu yako? Mungu kwanza atishi. Neno lake linapotumwa kwako linagusa matatizo yako, linagusa maisha yako. Mungu hawezi kukutisha na wala hazungumzie habari ya wewe utakwenda jehanamu. Amesema hakika mtakufa kama mtakwenda kinyume na kile nilichosema juu yenu. Mungu anasema nini leo kwako? Uko tayari kusikia sauti ya Mungu ili upate kuponywa? Uko tayari kusikia sauti ya Mungu ili upate kile unachokitaka? Sikiliza. Kwa sababu ushindi wetu uko katika neno la Mungu, na neno la Mungu lenye sauti ya Mungu. Hakuna yeyote aliyesikia vizuri akalielewa lile neno Saini yetu kubwa ni ule mwembe ulioko barabarani, na hakuna miembe mingine kabla hujauona huo mwembe wa kwanza hapo unapotokea shule, si ni kweli? Kote ulishawahi kuona mwembe huko pale barabarani? Ni huu tu ndio mwembe ulioko hapo. Ukifika pale unamwambia, ukifika pale piga mkono wa kushoto utaona mwembe. Baadaye utaona chini yake kuna kabarabara kuna moram, alafu kuna majengo mawili yameshikana. Ukifika hapo utaanza kuuliza watu, hivi hapa ndio kwenyewe hapa? Sio watu watakushangaa, si umeshaambiwa. Na uwezi kupotea na ukaenda unauliza uliza kwa sababu ulisikia maelekezo. Sisi tunaendesha magari, kwenye somo la driving unafundishwa alama za barabarani, ndio sheria ya barabara. Kuna mahali pana zebra, kuna mahali pana kibao cha kutokata kushoto au kukata kulia au parking. Kuna mahali ambapo utaona kabendera kamewekwa alama ya nyeusi na nyeupe, maana yake punguza mwendo, kuna upepo mkali eneo lile unalokaribia kulifikia. Utaonyeshwa kwamba eneo hili kuna kilomita 50, anza kupunguza mwendo, shusha sasa, uanze kutembea kilomita 50 kwa saa, maana huko mbele kuna upepo. Ukifika kwenye maeneo hayo unaambiwa anza kutembea labda spidi 25 au 20 ili gari yako isije ikabebwa na upepo ukafa. Kwa unapewa tahadhari, na ukifika mahali wanakuonyesha mahali palipo na matuta. Sasa ukienda umechochea kama si unavyokimbia ukapuuza zile tahadhari zilizowekwa barabarani, utakufa. Mimi pamoja na kukimbia ninajua mahali palipo na matuta, na kama kuna mahali pana matengenezo unaambiwa punguza ziwe 30. Unaanza kupunguza, ukipuuza utakufa. Neno la Mungu lina tahadhari, lina maonyo. Ndio maana kuna sauti ya Mungu ya kutuponya huko mbele tusiende tukafa. Aya. Sijui mnanielewa ama hamna. Kwa hivyo ukilielewa neno la Mungu na ukaijua sauti ya Mungu inataka nini ili kuweza kuponya maisha yako yaliyoko mbele yako, huwezi kufa na huwezi kufeli. Huwezi kufa na wala huwezi kufeli. Hakuna yeyote aliyesikia maelekezo ya neno la Mungu alipolielewa akafeli kimaisha katika vita vyovyote atakavyokutana navyo vya kiroho. Sisi Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Akizungumza habari ya dhiki, maana yake kuna vita ambayo tunakutana nayo. Unaamka asubuhi unaanza kuletewa taarifa mbaya. Wewe ni habari gani unayoiamini? Habari mbaya, habari njema? Na wengine wanapoipokea habari mbaya zinawaondoa kwenye mwelekeo wao, wanaanza kupata mawazo, wanapagawa. Alikuwa na mipango mizuri asubuhi, haiweki vizuri, anaanza kukimbia kwa sababu akili yake inakubali kupokea taarifa mbaya. Usikubali kupokea taarifa mbaya. Ni habari gani unayoiamini? Ni habari njema inayokupa majibu ya maswali yako ulionayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtaelewa sana. Nguvu ya uelewa katika neno la Mungu ni mojawapo ya silaha ambazo tumepewa kuliko silaha yoyote ile katika Kristo Yesu, kwa sababu kila silaha inategemea jinsi gani unavyoweza kuitumia hiyo silaha, kama ilivyo neno la Mungu. Ngoja nikwambie. Haleluya. Hii nini? Hii nini? Nini? Fimbo au mwanzi? Ni mwanzi, ni fimbo? Huyu amesema mwanzi, wewe umesema ya. Sasa tuelewe sasa ni nini wote tuelewe. Hii nini? Mwanzi, fimbo. Mimi nilisema tunaweka mianzi, yaani mwanzi ni neno la pambo tu la kilichoko pale. Lakini hii ni nini? Ni nini? Na wala sio fimbo.
Huu ni nini? Na wala sio mti. Huu ni nini? Hebu angalia vizuri nini? Huyu amesema muoga. Sikuwa na hamu ya kuwa. Sikiliza sasa. Hii ni nini? Ya kuweka nini? Mwichi au mpini. Ni nini? Ni kwa sababu huko hakuna mianzi, tumebidi tutengeneze michi au nini, mipini ifanane kama mianzi ya mapambo, kwa sababu hakuna mianzi. Sawa sawa. Ingekuwa kwetu kule, yani sina haja ya kutafuta, maana mianzi kila mti upo, huko hakuna. Sawa, umepata neema mbaya. Haleluya. Sasa sikiliza, huu ni mpini wa jembe. Ni nini? Sio fimbo, sio mwichi, sio mwanzi wala sio mwa. Ni nini? Ni mpini wa, lakini matumizi yake tumeona inaweza ikatumika kama pambo. Wewe ulikuwa na mawazo kwamba hii inaweza ikageuka ikawa pambo, sio? Sasa hapa watakwenda kuimba, wachukue hii wakaweke majembe. Halo, mkiimba nitawapiga. Haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hii inaweza ikatumika kama silaha kwa sasa hivi hapa. Akatokea mtu hapa, sijui ni jambazi kaja. Wale ambao ni wepesi wa kushika hii fimbo watamcharaza vizuri, si ndio? Kwa hiyo tutaitumia kama nini? Kama wakati wa mgambo, yale mazoezi ya kwanza huwa hawawapi bunduki zenye risasi. Unatumia nini? Unashika, linakuwa kama silaha. Unaona? Nikishika hivi sinaonekana kama nimeshika bunduki. Kwa mtu mwingine akiwa basi kashika bunduki hivi, kashika bunduki, kumbe ni mti tu. Na hili ni mti linaweza likatumika kama silaha. Na kuna wengine hawajui hata kutumia hii. Ukitaka kupiga unashika mwisho au unashika katikati? Unashika wapi? Sikiliza, huyu anasema mwisho, katikati utapigaje sasa hapa? Wewe unaweza ukampiga mtu hivi. Lazima uachie nafasi robo tatu. Sawa sawa. Ndio unaweza ukatumia. Kwa neno la Mungu zilivyo kama silaha zingine, kuna namna ya kuweza kushika silaha na kuitumia. Umeelewa? Unaitumia, si ndio? Nikikupa hapa fimbo hii unipigie, huwezi kunipiga wewe kwa sababu hujui. Sisi wachunga ng'ombe tunajua. Sisi watu wa ng'ombe tunajua namna ya kushika fimbo. Na naweza nikachunga ng'ombe bila fimbo. Lakini wewe lazima ushike fimbo. Mimi naweza kuita ng'ombe na wajua ng'ombe wote, hata kama siwajui majina, lakini nikabahatisha, we kisa, we magondogondo, we geuka. Ng'ombe atajua kwamba ananiita mimi, ngoja nigeuze nisiende kwenye mahindi ya watu. Sisi hatutumii fimbo kuchunga ng'ombe, tunatumia sauti, na wale wanyama wanajua sauti ya mchungaji. Kwa hiyo neno la Mungu ni sawasawa na silaha ambayo mwanadamu anatakiwa aitumie vizuri ili isije ikamdhuru mwenyewe. Unajua neno la Mungu usipolielewa na ukashindwa kulitumia vizuri, linaweza likageuka hatari kwako. Na ndio maana walokole wengi pengine tusitoboe kwa sababu hatujui kulitumia vizuri. Wangapi wanajua mazoezi ya mgambo? Uliwahi kufungua bunduki? Unajua kuikoki, kuifungua na kuifunga, unajua kuosha ni wewe ulikuwa hujafikia hatua hiyo. Wewe unajua kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhiriki mazoezi ya kijeshi, ni lazima ufundishwe mazoezi ya mwili, kuruka, gwaride, nyimbo, kujihami, kulala, kucrawl, kutembea kwa magoti au kwa tumbo na kadhalika. Unavalishwa silaha, unavalishwa na kofia na mavazi na kadhalika. Sasa wanakufundisha namna gani ya kuitumia na kujihami.
Ukijua umejenga nyumba, umeanzaje hiyo nyumba? Ulipokuwa unaanza kujenga, ni kitu gani ulichokitamka? Ilipokamilika hiyo nyumba, kitu gani ulichosema? Baada ya kuhamia au kabla ya kuhamia, ulisema nini juu ya neno la Mungu juu ya ile nyumba ulio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijua namna ya kulitumia neno la Mungu, utaweza kufanikiwa katika kila unachokifanya. Kwa sababu neno la Mungu ni silaha inayoweza kukusaidia wewe uweze kushinda vita yoyote ya kiroho iliyoko duniani. Wengi wanatarajia kuombewa na wanapenda waombewe, lakini hawataki neno la Mungu na hawako tayari kuisikia sauti ya Mungu juu ya matatizo yao. Wanataka waambiwe, wawekewe mikono, kesho warudi wapate dozi tena, Jumapili waje wapate dozi. Kama huyu aliyesema ilibidi mtoto wangu nimpeleke kwa mwenyekiti wa zoni. Hivi wewe unamsumbua baba wa watu, mchana amelala na mke wake amepumzika, unaenda kupiga hodi kisa eti mtoto ana hali mbaya. Wakati wewe unabeba mimba, huyo baba hakuwepo. Alikuwepo? Hakuwepo? Alikuwepo, hakuwepo? Haya sasa, umeenda kujifungua huku mwambia. Wakati unachinja kuku pale nyumbani, unameza na mume wako, umekaa vizuri, matatizo yote peleka kwa mwenyekiti wa zoni. Nimeleta mtoto ana hali mbaya. Na sisi wachungaji unataka sasa, baba katika jina la Yesu tutapona. Ombea. Ni mama linaondoka.
Nimekushirikisha na nimekufungua juu ya kuishi maisha mepesi, maisha rahisi ambayo huhitaji kutumia nguvu zako, akili zako. Pili, unatakiwa kujibidisha katika kusoma neno la Mungu, kujibidisha katika kusoma neno na kusikiliza mafundisho. Mwisho, utapata ujasiri wa kukataa roho zozote za uchovu kwenye maisha yako, uvivu. Vunja kila nguvu za kipepo zinazoleta uzito kwenye moyo wako wakati unaposoma neno la Mungu au unaposikiliza neno la Mungu au wakati unaomba. Tatu, tiisha mawazo yako ambayo yanaweza yakakuendesha ili usiendelee kumtii Mungu katika kile alichokisema. Vunja ngome za mawazo kwenye moyo wako zinazoweza kukuondoa katika kuamini. Mwisho, panda ufahamu juu ya neno la Mungu ndani ya moyo wako. Panda neno la Mungu na pata ufahamu juu ya neno la Mungu kwenye moyo wako. Kama una mawazo mabaya, kwa sababu umekaa kwenye shida ya msongo wa mawazo juu ya maisha unayopitia. Kuna mwingine anasema nimekaa kwenye ndoa miaka 3 sijazaa, sijui nini, mamangu sijui kafanyaje, matatizo, mateso. Vunja hayo mawazo, hiyo ni ngome ya mawazo kwenye moyo wako. Mungu hakuwazii kama unavyojiwazia wewe. Panda ufahamu wa neno la Mungu sasa. Mwambie Mungu akupe ufahamu, twende tukaombe ili hizi roho zinazotuatamia tusiweze kulijua neno la Mungu na kuyajua yaliyo mema ambayo Mungu ametukirimia yaweze kushindwa. Kwa hiyo jambo la kufanya, vunja, kataa roho zozote za kukuchosha kwenye mawazo yako. Unapowaza juu ya kitu unachokihitaji, unaona kama Mungu yuko mbali. Kushawishiwa na watu, kuambiwa watu twende huku, twende kule, twende kule. Usikubali mtu akupeleke akutoe kwenye neno la Mungu. Wewe liamini neno la Mungu hata kama ni kesho asubuhi, simamia hicho ulichokisikia. Na leo nilikuwa nafundisha nikasema, mjue Mungu wa baba yako, usimwache Mungu wa baba yako uliyemjua, aliyekufundisha imani. Amen. Ukimwacha atakuacha. Twende tukaombe. Subiri sasa nianze kuomba, baadaye tuomba wote. Mungu Baba uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu, jioni ya leo umetufundisha katika Roho Mtakatifu juu ya nguvu ya uelewa katika neno, ili tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu tuliyokirimiwa. Baba mwenye haki, uliyemtuma Yesu aje kutufundisha ukweli, kwa kuwa wewe ni kweli na neno lako ni kweli, na hujawahi kusema uongo, hujawahi kudanganya wala kudanganyika, hujawahi kutoa ahadi za uongo zisizotimilika. Neno lako ni kweli, nami nimewahakikisha watoto wako ya kwamba wewe ni kweli na neno lako ni kweli, litakalotufanya tuishi maisha rahisi yanayokupendeza wewe, bila kukwazana, bila kutafuta faraka wala magomvi wala wizi wala udanganyifu wa namna yoyote. Baba uliyeumba mbingu na nchi, kama ulivyomtuma Yesu ili kutuombea tuwe na umoja, upendo, na akasema pendaneni, amri mpya nawapa. Utupe moyo wa upendo na wa kukupenda wewe na kuwapenda watu wote. Mungu, tujalie nguvu ya uelewa katika neno. Akili zetu zinahangaishwa, mawazo yetu yanataabishwa kwa sababu ya msongo wa maisha, maneno tunayoyasikia, siasa, maneno ya afya, maneno ya magonjwa, habari mbaya tunazozisikia kutoka kwa adui na tunaziamini. Leo tunataka kuamini habari njema kutoka kwako inayosema kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Na kwa kuwa ulituombea umoja, na umoja huo ni neno lako linalotukusanya tuwe wamoja, ili tuweze kutakaswa katika hiyo kweli, ili tuweze kuponywa katika hiyo kweli. Jioni ya leo tupe Ujasiri wa kulikiri neno lako, kulikiri jina lako, wala tusikukane wala tusikuonee haya. Maana umesema kila atakayenikiri mbele za wanadamu, mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Yeyote yule atakayenikana mbele za Baba yangu, nami nitamkana mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Ninaomba utupe ujasiri na ninavunja roho zote zinazosababisha mawazo au ngome ya mawazo ya kutokuamini neno lako. Neno lako tukilisikia ndio sauti yako. Jioni ya leo tupe kusikia sauti yako sahihi kihalisi, ili tuweze kufanikiwa. Kila mmoja sasa aombe ili Mungu ampe ufahamu juu ya nguvu ya uelewa katika neno. Omba, omba, omba. Maanisha kuomba. Ukipata nguvu ya ufahamu mpendwa, wala hutatumia maguvu yako hayo ulionayo. Hutasema uongo, hutadai kitu ambacho sio haki yako, hutaiba kitu cha mtu, hutakula rushwa, hutatoa rushwa, hutadhulumu, hutaiba, hutaua, hutadanganya, hutakwaruzana na watu. Nguvu ya uelewa inakusaidia uishi maisha ya upendo, maisha ya amani na furaha. Maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Neno lako litusaidie kupambanua mema na mabaya. Yale mabaya tuyakatae, yale mema tuyapokee, maana neno lako linatupa ukweli ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Tusaidie mwana wa Mungu, wewe uliyetuma kuja kutufungua macho. Umesema na macho ya vipofu yapate kufunguliwa, na masikio ya viziwi yapate kuzibuliwa, wapate kusikia, na vinywa vya mabubu wapate kusema, walio vilema wapate kupewa miguu, watembee wakimbie kama kurungu, wasiokuwa na mikono wapewe mikono ya kushika, wasiokuwa na macho wapewe macho ya kuona, wasiokuwa na masikio wapewe masikio yao wapate kusikia sauti yako, ili waongozwe katika haki, waongozwe katika kufanikiwa, waongozwe katika baraka, waongozwe katika mema. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Baba, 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 ulituombea tuwe pamoja kama wewe ulivyo na umoja na mwana wako. Kweli itatuweka pamoja, itatuweka huru. Jioni ya leo ninaomba nguvu ya ufahamu ipate kuingia kwenye mioyo ya watoto wako, walielewe neno. Wakilijua neno hawataishi maisha ya kutaabika, kujitaabisha, kujihangaisha, kulala wanaota ndoto mbaya. Magonjwa hayatakuwa sehemu ya maisha yao. Mungu akupe ufahamu katika mawazo. Vunja ngome